Kwa nini hatupei pesa yetu?
Pamoja na wanaotumia barabara ya Kwambira kuelekea Matarakwa wanalalamikia kuharibika kwa barabara hiyo, wakisema kwamba hali hiyo imesababishwa na mkandarasi anayejenga daraja la Kwandura kuelekea magari yote kwenye barabara hiyo isiyo na uwezo wa kuhimili magari mazito. Wanadai hatua hiyo imesababisha msongamano mkubwa wa magari ya kusafirisha mizigo na kusababisha mashimo, huku hali hiyo ikiathiri shughuli zao za usafiri wa barabarani. Baadhi wakisema kwamba biashara zao sasa zinadorora kutokana na vumbi jingi. Kwa sasa wanataka ujenzi wa daraja hilo kuharakishwa ili kupunguza msongamano na uharibifu wa barabara hiyo, huku pia wakiomba mamlaka ya barabara kuikarabati barabara hiyo mara moja kuelekea katika eneo hilo pindi tu ujenzi huo katika daraja hilo utakapokamilika.
Barabara imeraruka yote, maroli ilipitishwa hapa baada ya kupita Kamandura, imevinya barabara na haikukuwa imejengwa barabara ya kubeba uzito mkubwa, na hii maturera yote imepita hapa, barabara imeisha. Ile kitu tunaweza omba, wakishamaliza kutengeneza ile bridge, wakuje kwa hii barabara tuwekee rami, sababu ameikuta ikiwa barabara mzuri, hiyo maroli ndio imekuja kubomoa.
Ambao tumepata kwa hii barabara tangu wakati magari yalipokuja katika pande hii baada ya kufunga pale daraja ya Kamandura. Tumekuwa na msongamano mkubwa sana wa magari hapa, mpaka inaleta jamu ambayo hatujawahi kuona. Kama Jumapili, siku ya Jumapili hapa tulitoka saa 4 ya usiku kwenda Garariga, ikiwa magari yameshikana, yamefungana kabisa.
Sasa tumepata hapa ni vumbi. Tangu hii matrela ianze kupita hii njia, wakati kufuatia hii njia, tumepata changamoto kubwa sana juu ya vumbi na mashimo. Unaona hata huku sisi tunajitengenezea. Juu sasa vile walipita hii njia, walikuja kaza kuweka mashimo huku. Unaona?
Tusaidie watutengenezee hii barabara, waturudishie angalau vile ilikuweko mbeleni ama ikuwe bora zaidi, tafadhali.
Wasimamizi wa makao ya watoto mayatima wameeleza.